Mzee na mama, kweli makosa yamefanyika, tunaomba msamaha, tusameheane, na hii ni kama ile pole, kijana alifanya makosa. Hizi ni dola 2,000 kwa heshima yako, urudishe roho yako na uondoe kila kitu katika fikra zako. Kijana aliteleza na kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo tunatoa pole hii.
Mimi roho yangu.
Hizi ni dola 2,000.
Wow, my lovely people, sitaki nizungumze sana. We are here for a very, very, very urgent matter. And the matter nyinyi wote mnaijua vizuri ni gani? Tunabisha hapa hivi mlango haufunguliwi. Tunabisha haufunguliwi. Sijamaanisha tumegonga kwa sahi. Sahi hatujagonga, lakini mnakumbuka last time what happened. So we are here for the second time. Lakini this time round I can see there are some few changes. Naona security kule ashavaa kama mzee ye mwenyewe. Sijui kama amealikwa hapa kama mzee ama amealikwa kama nani. Yeye mwenyewe atatuambia. Jack pia naona pia amevaa kimzee. Na pia naona sasa kuna mzee mwenyewe hasa. Jack, labda utujulishe ni nini hasa kinaendelea leo?
Naam. Bwana Stano, kipindi kile nilivyokuja kuna vile si unaelewa kulivyotokea yani. Sasa ndo kaanza kamuelezea huyu ni mjomba Saidi, huyu ni mjomba wangu. Ndo nikaamua nije naye leo hii kuja kusawazisha mambo, aongeza kwa niaba ya familia yangu. Ndio hivyo hali ilivyo yani.
Umeamua this time round ufanye vitu tofauti kwa nini?
Aisee, nataka nifanye mambo tofauti. Sababu gani? Wajua, niliona kama kule ndani kipindi kile tulikuja kidogo mambo yaliharibika. Yule mzee aliona kama ilikuwa na mkejeli, ushaelewa? Lakini ilikuwa ni prank tu kwa ile mtaraji wangu, unaona? Ilikuwa ni prank tu ile nijue kama ananipenda. Sasa lakini mzee akaona kejeli, ndio maana aliwaka kuwaka kweli kweli yani. Sasa mimi nikasema safari hii wacha kidogo nishushe ndio niende kawashtua wajomba. Sasa ndio jomba Saidi huyu mjomba wangu huyu. Ndio ninaenda kamshtua nikamuelezea moja mbili jinsi mambo ilivyokuwa. Akasema kijana wangu lazima nitafika huko. Nije nisawazishe maneno.
Mjomba Saidi, mambo vipi?
Mambo sawasawa, hata siku moja.
Hatujakutana tena. Nashukuru sana kukutana nawe.
Ndiyo,
Najua utanifunza Kiswahili hapa kule, nasikia Kiswahili chako mufti kabisa.
bila shaka,
Najua umeelezwa kile kitu ambacho kiliendelea.
bila shaka nimeelezwa.
Tuambie kwanza, mjomba Saidi umemleta huyu kivipi?
Nimemleta huyu kijanangu, huyu kama kijanangu. Wajua yeye yuko Ulaya, hata ukimwangalia hafanani na huku. Sasa tumekuja kutafuta jiko. Ameniambia mjomba, twende kule. Amepata mzazi mwenzake ambaye anafikiria ataishi naye, wazae watoto, wapate familia. Akasema basi mjomba, twende kule ukanizungumzie, angalau apate hilo jiko. Ndio tumekuja.
Tuko hapa hivi. Last time pia tuligonga huu mlango lakini bahati mbaya haukufunguka. Je, leo utafunguka?
Sasa yategemea aliyoko ndani kama atafungua mlango.
Last time walifungua lakini roho nyoo zayo hawakufungua kama kwa Jack mwenyewe.
Basi leo tumekuja, roho zitafunguka
Umejiandaa kisawasawa?
bila shaka,
Jack, unatumai labda leo kuna mageuzi?
Naam bwana. Nafurahi sana kwa sababu leo nimechukua mzee ndo nikaja naye. Anaitwa mjomba Saidi huyu.
Mjomba Saidi.
Namwamini kabisa yani maana yake huyu ndo maongezi yuko sawa.
bila, bila shaka.
Kabisa ndugu yangu.
Last time nimeona watu wako na inaitangwa different argument, Mixed reaction.
Naam. Naam.
Kuna wale wanasema ambao ulifanya vizuri, kuna wao ambao wanafanya ulikosea.
Naam. Naam.
Kikwako unajihisi vipi?
Si wajua bwana hapakosi mambo kabaya, ushajua?
Ulikosea ama ulifanya jambo ambalo lilikuwa nafaa?
Mimi naona nilifanya jambo la heri. Maana yake nilikuja nikapranki mtaraji wangu, sawa? Sasa lakini katika ile harakati bwana, yule mzazi akaona kama alikuwa anamkejeli. Ushaelewa? Ndio wazazi wana haki yao kuongea mambo yao, sio bwana? Lakini sasa ndio vile yalivyokuwa. Sasa mimi nikasema basi ashamwaika, nimechoma sijachoma, nikakuuliza hilo swali ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nilishindwa kujibu kwa sababu najua hapa hivi ni mixed reaction hapa.
Ndio, manake yale maongezi yetu yalikuwa na tamati mbovu kabisa yani. Yalikuwa na tamati mbovu kabisa, lakini nashukuru Mungu kwamba leo hii kamtafuta mjomba Saidi, manake huyu rafiki yangu haruki kitu wale.
Wanja natumai pia leo hujamwambia twaja.
Ah, sijamwambia. Manake singemjulisha angekuja fast hapa.
Hujamjulisha tunakuja hapa.
Naam, lakini sikuwa nataka surprise. Mimi siku zote surprise tu yani.
Aha. Kwa hivyo hata leo ni surprise. Mbona wajipadilia makaa moto tena kila siku?
Wewe bwana, ngoja kuulize mzee, ile binti anavyopenda surprise ndugu yangu.
Ah.
Basi anazidi nipenda. Uliona siku ile ndo akazidi nipenda yani. Au sio? Ndo manake.
Najua mmekuwa mkizungumza zungumza na Wanja eh?
Eh? Naam.
Hata kabla tuingie ndani.
Naam.
After ile siku mmekuja wazazi wamesema it's a pause eh?
Naam.
It's a big no. Mmekuwa kivipi? Wanja mwenyewe alifurahia surprise, alifurahia ile proposal kivipi yeye?
Bwana, hali halisi ni kwamba alifurahia kabisa yani. Unajua mwanamke yote yule, hata si Wanja peke yake, mwanamke yote. Eh? Wakati unamsurprise yani wapenda kweli, unaona? Eh, huwa inafurahisha hilo jambo kabisa yani. Utaka tu tumsurprise tu, unaona? Lakini unaona alivika pete.
Eh.
Eh, pete uchumba ile inamvika ile.
Haya.
Eh.
Hii nazo funguo zitafanya kazi yake.
Naam baba.
Wanaomba tubishe, tuone kama mlango utafunguka eh. Wanja anajua leo pia atajua si surprise.
Leo. Mzee leo. Leo patachimbika leo.
Mm.
Patachimbika leo mzee leo.
Ni yule jirani. Habari zenu?
Dada Sara,
Nzuri.
Yo.
kwa na afya.
Shikamoo, shikamoo mama, shikamoo.
Mzuri.
Habari mama, uko mzima?
Salama kabisa.
Salama wasalimini eh?
Nilikuwa natarajia ni Wanja anakuja kutufungulia.
Iko. Hapana, ni mimi tuko na mzee, tunapumzika, tunaongea ongea, ni kupoa tu hapo.
Ah.
Sasa wewe umeniletea tena wageni.
Tumerudi tena Sara. Nimekuletea wageni.
Kwanza huyu umeniletea.
Nimemleta pia hapa bado.
Mama nielewe mama.
Karibuni.
Ah, nashukuru mama.
Asante asante.
Lakini Stano, wewe utanionyesha mambo. Kama umerudisha huyu.
Ah. Ni
Mama nimekuja kwa uzuri mamangu, nimekuja kwa uzuri.
Karibuni, karibuni.
Asante mama. Naam.
Asante. Kwa hana atia Wanja kathire nako.
Asante asante.
Wanja nĩambire gũceracera, no airĩtu nĩagũthianga, no ndagĩthiĩte kũnene nĩagũka.
Eh. Eh. Oh, okay.
Karibu, hata mzee anakaa kwa hapa amekaa.
Ah.
Tulikuwa tunapiga story hapa.
Aha.
Najua watu wakizeeka hawana maneno mingi.
Hey.
Kuongea ongea tu.
Pastor Matthew, mambo vipi?
Karibuni.
Salama.
Kila kitu kiko salama?
Eh.
Okay.
Kamera za nini tena bwana?
Tumekuja tu mazungumzo tu.
Karibuni, kaeni chini.
Kidogo tu. Hatuna ubaya wowote.
Karibu kaa.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Salama sana.
Vipi?
Hiyo unajua hiyo ya Mombasa sielewangi sana.
Naam. Naam.
Salama, habari yako?
Salama.
Yeah.
Naam.
Karibuni.
Asante asante.
Kaeni.
Asante, asante mama.
Asante.
Hatujakuja na mambo mengi. Walio na
We, acha niwaletee tu maji ya kukunywa. Acha niletee wageni.
Naam. Nashukuru, nashukuru. Naam. Naam.
Kila kitu kishoshwari. Matthew, mambo vipi?
Tumenyamaza tu hapa nyumbani.
Aha.
Hatuna mengi bwana.
Siku hizi unipigii tu twende tukakule nyama bwana.
Unajua shughuli, wewe uko busy, uko busy. Studio saa zote bwana.
Eh?
Nyama nataka ntule bwana.
Inatakikana hata kama ni chai ama supu, tuketi tule, tuzungumze. Lakini natumai kila kitu kiko shwari.
Ya, tuko salama. Tuko salama. Tuko.
Ile kesi nilikwambia pale ilifika saa hii. Oh, last week unajua Tulikuwa tunapeleka evidence na mashahidi.
Mhm. Ndio.
Although kuna mmoja ni kama amelipwa ame withdraw, lakini bado tuko na mashahidi sita wamebaki.
Mhm. Mm.
Mashahidi tuko na sita saa hii wamebaki.
Yaani mm.
Na hiyo kesi naona tukishinda, ingawaje ni kama huyo walimnasa na wakamlipa, sidhani tutanini.
Mm. Asante baba. Mm. Yaani kuna ujeuri kiasi hiyo ambapo
Kuna ujeuri, ujeuri ni mingi, ujeuri ni mingi kabisa.
kiasi ya kuhonga hata mashahidi. Eh. Eh.
Na nimefanya upelelezi tu, nasikia amekula pesa mzuri.
Mm. Kwa hivyo hawa watoto ilifika pale ambapo hata hawa wana pesa kiasi hicho.
Ah, iko pesa iko, lakini ni yule lawyer, the fake lawyer, the fake lawyer ndiyo mambo yote.
Mm. Mm. Ah. Yeye ndiye
Unajua kesi kubwa ni inamwangukia.
Yeye ndiye anafadhili hiyo mambo yote hiyo. Mm.
Kesi ni inaangukia sana.
Mm.
Lakini isipokuwa ni hiyo, tuko salama kabisa, bado tunapiga kazi.
Mhm. Ndio.
Leo tumerudi tena.
Eh.
Tumekuja tu, bado ni mazungumzo tu, mazungumzo mazungumzo.
Mm. Mm.
Kijana ameniambia nirudi tena huku tena.
Ai, tena.
Eh,
Eh.
Mzee amekuja kwa uzuri leo hii. Amekuja kwa uzuri.
Stano.
yeah.
Mzee amekuja kwa uzuri leo hii.
Mazungumzo haya yako bwana. Hapana. Mazungumzo yako ikiwa ni yale yale, hii ni nini kuhusu uwanja?
Mm. Labda mimi sijui, lakini unajua wao ndio wenye ujumbe.
Mm.
Singetaka ni watoe maneno mdomoni.
Mm.
Mm.
Naam, naam mzee wangu.
Mm-hmm.
Mzee nashukuru, nashukuru. Nimepata fursa tena nyingine leo nimekuja yani. Kwa uzuri.
Sijakupa fursa mimi. Mimi sijakupa fursa.
Naam.
Mm.
Nilikuwa naomba tu yani nakurai mzee. Upate kunielewa ni manake. Upate kunielewa tu. Upate kunielewa.
Naona kama labda hatukuwasiliana vema.
Naam.
Manake sidhani kama tulielewana.
Ndio manake niliona kwamba kidogo hatukuelewana, lakini hapajaribika jambo.
Mm.
Ndio maana sasa hivi niliamua, nilikuguzia siku ile kwamba nitaenda kuongea na wazee kidogo, unaona?
Lakini uamuzi si wako, unajua.
Uamuzi si wangu, lakini palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Mm.
Hapo ndio nikafikiria kwamba nimuhusishe mjombangu. Ndio huyu anaitwa mjomba Saidi.
Mm-hmm.
Naam. Mjombangu kabisa huyo.
Mm.
Mimi ndio mjomba wake, kama baba yake, manake baada ya mimi mama yake akazaliwa.
Mm.
Sasa mimi ni kama mjomba wake, na amenielezea mambo yaliyotokea hapa, japokuwa kuna wakati alikosea, amekosea kidogo, na unajua kuteleza si kuanguka, na penye wazee hapawezi kuharibika kitu. Nikaona ni vizuri tuje tujuane, alafu tusawazishe mambo, ndio kijana wangu apate jiko. Hata majembe mawili yakikaa pamoja hayakosi kugongana, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo mimi ndio nimekuja kwa niaba yake tusawazishe mambo. Najua alikosea hapo nyuma, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa mzee wewe, huyu mtoto ni kama anakukosea heshima.
Kunikosea mimi au kukosea wewe?
Anakukosea heshima. Manake alivyofanya wakati ule ule
Naam.
ndivyo amefanya. Anakubeba mzee mzima, anakuleta hadi hapa.
Ndio,
Sisi hatuna habari ya kwamba tuko na wageni,
ndio,
hatujui chochote kuhusu ugeni wako, na hii ndio ilikuwa kosa lile la kwanza ambayo alilitenda kijana wako, Alishika safari akaja hapa, hajatutayarisha kwamba tuko na mgeni ambaye alikuwa ni yeye.
Ndio,
Kajibeba kaja hapa peke yake
ndio,
pasipo yeyote ambaye alikuwa anamuongoza kuja kutuona sisi na kuja kuchukua idhini yetu.
alikosea hapo, alikosea kidogo.
Sasa huu ni safari wa pili ambapo amekubeba tena bila kutuonya sisi kwa njia yoyote ile ile, kwani hii boma itakuwa ni pale yeye kuingia tu na kutoka jinsi anavyofikiria.
Ndio.
Samahani mzee.
Wajua huyu kijana haishi sana huku, yeye anaishi Ulaya kule. Sasa
Naam.
mazingira pia yanakuwa tofauti.
Naam.
Hizo za Ulaya,
Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema, alikosea, lakini ndio hivyo.
mimi mwenyewe nimeishi Ulaya kiasi ya kutosha, watoto wangu wenyewe wameishi Ulaya kiasi ya kutosha.
Ndio,
Yule yule ambao ndio lengo yake, yule yule ambao ndio yeye yuaja hapa kumtafuta mkono katika ndoa, huwa hata hayuko hapa, huwa yuko Dubai. Kwa hivyo hizo mambo na sijui Ulaya sijui nini nini nini, la. Alafu nafikiri tulipoongea hapa wakati wa mwisho, kuna vile nilivyomueleza, na ikiwa anaweza jibeba, amekubeba wewe, amekuja hajatuomba ruhusa, hatuelewani.
ndio, ndio, lakini penye wazee hapaharibiki kitu, tunaweza kusawazisha kila kitu. Manake kijana ashaniambia kuwa amempenda huyo mpenzi wake, lakini hata mimi bado
Naam.
Ya kudanganya, ya kudanganya,
sijamuona
Mzee.
ya kudanganya. Wakati alipokuwa hapa wakati wa mwisho, alifanya mzaha mtupu, alifanya kumkejeli mtoto wetu mbele ya mamake na mimi babake.
kweli.
Alifanya kumkejeli hapa, na sasa mimi sijui nia yake, mimi sielewi ni nini.
Haiko kwa ubaya mzee. Haiko kwa ubaya mzee.
Anaomba msamaha, na mtu anayeomba msamaha pia husamehewa.
Naomba msamaha mzee. Mzee naomba msamaha.
Ukiomba msamaha, waomba msamaha, waomba msamaha kwamba umetambua na umekubali ya kwamba kuna makosa ulifanya.
Kwanza zamani mzee.
Wajua mzee mwenzangu, watu husameheana. Hata mitume zamani wamewasamehe watu.
Naam. Naam baba.
Kwa hiyo rudisha roho yako. Alikosea ndiyo, lakini hata mama, mtoto akikosa unamuonya mara ya kwanza, maana yake akifanya mara ya kwanza si kosa, akirudia kosa tena ni kosa, lakini kusameheana kuko.
Unamtaja mama, mama yuko hapa.
Lakini huyu kijana wako ako na makosa mingi sana. Unaona hata akikuja hawezi piga simu. Last time hakupiga simu. Leo amekuja hata bila kunionya ati anakuja. Ana makosa mingi.
Unaona nani amekimbia kule mlangoni kuja kuwafungulia mlango? Hiyo ni kimila yetu. Huyu mama mke yeye akija kuwafungulia mlango kule,
Asante
kuja kuwalaki kule, hiyo ni mila yetu sisi kweli.
Najua si mila, lakini kama nilivyokuambieni, huyu kijana wangu ameishi Ulaya, mazingira kule amemshika, kwa hiyo kuteleza si kuanguka mzee wangu.
Sisi ambao tumeishi Ulaya, mbona sisi ni wale wale?
Lakini maumbi, fikra ni tofauti. Kwa hiyo kama alikosea, watu husameheana, si ndio?
Naam baba.
Sitoshe, mama yuko hapa
Ndio.
Naam.
na mama anasema huyu na mtoto wake hapana, umri hapana, haikubali. Umri yake huyu haimkubali kumchukua Wanja wetu.
Lakini wajua mzee, penzi humea mahali popote,
Popote wote.
penzi humea mahali popote. Kuna siku hizi wakina mama wanaolewa na vijana wadogo na Kuna wazee pia wanaoa wasichana wadogo. Kwa hiyo penzi humea mahali popote.
Kabisa mzee.
Kile utafanya mzee, utasema kinaganaga kile kimekuleta hapa wewe haswa,
Naam. Naam.
Ndio
maanake umekuja hapa ndio unasema kwamba ni mtoto wako,
Naam.
lakini ni nini imekuleta haswa?
kama nilivyosema, kilichonileta hapa ni kuja kutafuta jiko, angalau kijana mwenzangu, kijana wangu pia awe na familia yake vizuri, apate watoto, apate wajukuu.
Jambo la kwanza,
Mm. Mm.
hiyo jiko ambayo umekuja kutafuta,
Naam.
huyu kijana wako
Jiko la kijana wangu.
huyu kijana wako alilidharau lile jiko mbele ya sisi wazazi hapa.
Mm. Ah, mzee, sikudharau mzee.
Jambo la kwanza.
Sikudharau mzee, sikudharau.
Jambo la pili ni kwamba huyu apate wajukuu hana shida.
Ndio.
Naam.
Ni hivi majuzi tu akiwa na mke, sio? Nafikiri hata talaka hawajakamilisha, hata tukifuata kisheria.
Mzee, mpaka kotini tulimaliza. Tumemaliza kesi kotini mzee.
Lakini usirudishe kidonda nyuma. Yaliyopita yamepita.
Kweli mzee, kweli mzee. Kweli mzee.
Labda hata hiyo
Yaliyopita yamepita.
Mama, hadi kotini tukaenda. Nimpa talaka zote tatu.
nasema labda hata hiyo ni kama tumadharau unafanya kukosa kupiga simu. Tumadharau kama hizo naona kama ndizo zilifanya yule bibi mwingine aende.
Ah, samani mama.
Kama ulikuwa kama hiyo tabia ni ya
Kijana, mbona
Mimi
kitambo inaonekana.
kuja kutupiga simu kwamba kipindi kile tulikuwa na tamati mbovu. Ushajua maongezi yetu hayakusawazika, ni maana yake. Tukamalizia kila mmoja amekasirika, unaona? Hasa akaona mzee pia amekasirika kabisa. Sasa naona hata nikimpigia simu mzee angechukulia vibaya.
Ndio.
Lakini naomba msamaha mama kabisa yani.
kwa hivyo mje tu pasipo hata heshima aina yote.
Mzee nakuheshimu sana. Ndio maana yake nimekuja na mzee mwenzako yani, mpate kuelewana.
Mimi naongea naye huyu nini?
Heshima iko.
Heshima iko mzee. Huyu ni mjomba wangu huyu kabisa.
Heshima iko.
Huyu wa ndani nyumbani kabisa.
Unaona, huyu ndiye ataishi na mtoto wangu, sio?
Ndio.
Na huyu ni ex.
Naam mzee.
Yeye hataishi na mtoto wangu huyu. Unajua?
Mzee, mzee, mzee.
Lakini sasa
Mtoto wako huyu unavyomjua vizuri wewe.
Naam.
Mbona hawaishi na yule mwingine?
tunavyo, kama nilivyokuambia,
Ni tabia kama hizi, vitendo kama hayo, ukosefu wa nidhamu kama hii.
tuseme
Mzee kwanza ujue kwamba kuna jambo lilifanyika ndio tukaachana na wewe.
Lazima ulimkejeli mkewe ulivyomkejeli mtoto wangu hapa.
Wala alikuwa mtandaoni mambo yote bwana mzee. Hadi tuachana. Mpaka nikaenda kotini tukaachana, talaka zote kama. Kuna mambo yalifanyika pale ndio maana yake hatukuweza elewana naye.
Palipo moto pana moshi.
Mzee. Hapana mabaya hapo.
lakini kama hivyo, we ni mzee, we ni mzazi, Kwa hiyo rudisha roho yako, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mm. Naam. Tungejao. Kwa
Kwa hiyo hatukuja kwa jukumu la yule, tumekuja kwa jukumu la huyu.
naam.
Ikiwa yule,
Yule tusimzungumzie sana, swala lililotuleta hapa ndio tulizungumzie
mbona? Unajua ndoa nini? Ndoa ni manake watu wawili kuishi pamoja.
na kuheshimiana.
Na ndio nimeamua mzee, nitakuishi na
Na ndio ameamua, na ndio maana amesema mjomba, twende.
naam.
Najua kweli, najua alikosea, tumetoka mbali Vanga kule.
Mzee tumetoka mbali sana. Naam. Mm.
Mama Sara,
Mm.
Yo.
Kwa hiyo naomba zungumze na mama pia.
Naam.
tulikubalianaje wakati tulimuona huyu kijana mara ya kwanza na ndio ya mwisho hapa? Si tulikubaliana kwamba yale yale madhara na madharau na kejeli aliyemwonyesha mtoto wetu ndio lazima yale yale alimwonyesha yule mke mwingine,
Naam.
Inaonekana hivyo.
na kwamba mtoto wetu akienda kule anavyoenda na kile itampata ni yale yale alimpata yule mwanamke mwingine.
Lakini huwezi kujua kwa sababu mtu hujirekebisha na kosa la kwanza alilofanya.
Alikosea nini?
Anaweza kuwa asifanye kama hivyo mnavyofikiria. Na ndio tumeona afadhali nije mimi katika mazungumzo yangu pia mjue ni mazungumzo yamezungumzwa na mtu mzima.
Naam. Naam. Naam mzee.
Haya, wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mzee.
Kama nilivyokuambia, tumekuja kusawazisha mambo,
Naam.
Angalau kijana wangu apate ruksa,
Hivyo ndio vitu hufanywa. Kwenu hakuna wazee?
si mimi ndio mzee sasa nimekuja.
Wewe mtu mmoja yuaja hapa ugenini kwangu.
Lakini
Samahani mzee, mimi mjomba Saidi yuakaa Vanga. Sasa ndo juzi wakati nilipofika kule nikaja nikamuelezea yalionikuta huku. Na mzee Saidi akaniambia, mwanangu, hao ndio alikukuta. Wacha anaja Mombasa. Nikamtumia nauli akaja mpaka Mombasa.
ndio.
Mombasa ndo nikamuelezea yote kinagaubaga hali halisi ilivyo. Ndo tukafunga safari.
Basi hapo ndio umeanguka mtihani.
Naomba mzee utuelewe mzee. Naomba utuelewe kabisa.
Hapo ndio umeanguka mtihani. Angepiga kona, arudi kule nyumbani, abebe wazee waje hapa.
Ah, mzee unakaza kweli mzee bwana. Unakaza kamba sana mzee.
Sasa hapo,
Nyinyi wawili kushika mwendo, mnakuja hapa, mnakuja kuongea na nani?
lakini mimi nimekuja kwa niaba ya wale pia wazee wengine.
Wewe umekuja kuongea na nani? Umekuja kuongea na nani?
Nimekuja kuongea na mzazi wa rafiki yake huyu, yaani ndio wewe baba na mama.
Maana huyu unajua yeye jukumu yake ni kuja kutuomba ruhusa ili tupe mkono wa mtoto wetu kwenye ndoa, sio?
Na baraka pia zenu muhimu sana mzee.
Baraka itakuwa ngumu sana kupata kutoka kwetu. Sasa wafahamu hii, hata hii safari yako mzee, hata kimila, hii safari yako haina msimamo. Imesimamia nini?
Sasa
Unaweza jibeba wewe mzee mmoja, umetoka kule kwenu, wewe mzee mmoja unakuja hapa unamsindikiza mtoto, watu umekuja wewe mzee mmoja wewe.
hapo
Ametoka Vanga ni Tanzania.
Ametoka Vanga Jasini.
Vanga
Vanga iko wapi?
Vanga Jasini kule boda kabisa yani.
Jasini huko,
Oh, Tanzania na Kenya.
Tanzania na Kenya.
lakini iko bahari kwenye ufuko
Pale pale kuna kijiwe pale. Ndiye mpaka pale.
Vanga.
Vanga kwenyewe.
Nimekusikia tu lakini iko
Sasa ndo juzi nilipofika kule nikampigia simu nikamwambia mzee Said, hebu njoo haraka haraka. Kuna alonikuta huko nyuma.
Pastor Matthew.
Naam.
Hurumia hawa wametoka Tanzania.
Mzee tuelewe mzee, tumetoka safari ya mbali.
Vanga mbali
Stano, you are always the devil's advocate.
Mimi naangalia safari nayo.
Tunakosewa wazi wazi wazi. Hii ni mara ya pili. Wazungu wanasema once bitten twice shy.
Lakini kama tu
Alivyojibeba huyu mtoto akaja hapa kwetu bila hata ile heshima ya kumwambia hata Wanja mwenyewe, at least amwambie Wanja ili Wanja atutayarishe tuwe tuko tayari, tukijua tuna wageni tunataka kuwapokea.
Lakini haya mambo ya kisasa.
Leo tena amejibeba kakuja tu hivi. Kisasa ni nini? Mzungu unaingia kwake bila kufanya appointment.
Ile surprise ile.
sasa sisi ni Waafrika, kwa hiyo tusameheane, ama vipi?
Mimi naona tuseme. Tena Wanja mwenyewe Jack ananiambia Wanja hata alifurahia sana. Ile surprise ilimfurahisha sana.
Alifurahia anavyonieleza siku zote, anaambia mimi Wanja siku zote anaambia feel free home.
Sasa furaha zenu na Wanja, furaha zenu na Wanja, hizo ni zenu.
Ha?
Sisi kutukosa heshima sisi kama wazazi wake Wanja, tunachukua msimamo wetu.
I say mzee, shusha moyo chini mzee.
Basi
Nakuomba msamaha mzee.
Dada Sara, mumezungumza na Wanja?
Wanja tujaongea naye ajili
Na yuko wapi? Nilikuwa natamani nitampata huko.
Wanja ametembea kidogo, although ako area tu kwa marafiki.
Ama amepata bwana mwingine pale.
Ni vile hatukuwa tunajua ako na wageni, tuko na wageni.
Pastor Show. Pastor Show. Yes. Stop being a broker here.
Si broker, anajaribu tu.
Hii ni brokerage, hii yako ni brokerage bwana.
Anajaribu tu kusikiza tu.
sasa mzee na mama, kweli makosa yamefanyika, Tunaomba msamaha, tusameheane, na hii ni kama ile pole, kijana alifanya makosa. Hizi ni dola 2,000. Kwa heshima yako urudishe roho yako na uondoe kila kitu katika fikra zako. Kijana aliteleza na kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo
Mimi roho yangu
tunatoa pole hii. Hizi ni dola 2,000. Wajua kwa heshima yako upokee kwa roho safi, na kwa usahau yaliyopita.
Kuomba mzee.
Tunaanza chapter mpya sasa, tuanze upya baba.
Ndio tuanze upya leo hii. Kwa msamaha.
inaonekana tuelewani.
Mzee, wacha nikwambie, simama na msimamo wako, wacha
Naam.
Asante.
kuwasikiliza.
Asante. Inaonekana tuelewani. Wewe mzee, wewe pia ni kama jeuri kama kijana wako.
Si jeuri. Ningekuwa jeuri ningekuja hapa kujishasha na bila kuwasalimia, ningeingia tu bila nikakaa, lakini nimekuja kiheshima, nimewasalimia kiheshima na nimewaelezea vile kijana alikosea. Hiyo ni heshima tosha pia ya kujua kuwa hata mimi sikufurahia vile alifanya, na ndio tumeomba msamaha.
Kweli mzee.
Hii dola 2,000,
Mzee busara.
Mtukubalie,
hii dola 2,000,
Mzee nakuomba upokee mzee.
tuna tafadhali,
Tafadhali. Ndio tuanzie hapa sasa.
ninaongea.
Naam mzee.
tafadhali, tafadhali.
Naam mzee.
Hii dola 2,000 rudisha mfukoni mwako.
Ndio
Rudisha mfukoni mwako hiyo dola 2,000.
hii ilikuwa ni yako baba ya kusema pole, mambo yaliyofanyika yapite. Tafadhali
Utarudisha tu mfukoni, utarudisha tu mfukoni.
Mbona unakaza moyo sana
Kuna
tunaomba
mzee?
mengi ya kutatua. Maana hatuelewani, unajua?
Kwa hivyo tutatue kwanza. Naam.
Msingi haujawekwa hapa.
Naam.
Na msingi hautawekwa na hii dola 2,000.
Msingi wako na heshima, sio? Ndio nakuomba msamaha mzee, kwa heshima yako mzee wangu.
hii ni ile kusema pole kwa yale yaliyopita, ufikirie tena upya, urudishe mawazo yako nyuma, tuanze
Naam. Naam.
Yale yaliyopita
upya, si ndwele.
Naam mzee.
ndio haya haya ambayo yaendelea tena.
Lakini ndio maana nimekuja mimi mjomba, ndio maana nimekuja mimi mjomba yake, kwa heshima yake na kwa niaba ya ndugu zangu kule,
Kwa heshima yako mzee, ametuma mjomba akuje. Naomba na kurai mama. Kubali mzee.
mumsikilie huruma.
Sasa heshima ile ambayo unaweza tunuku sisi, nirudishe ile pesa mfukoni.
Naam. Naam. Regesha mzee. Regesha pesa. Hiyo ndio heshima nataka mzee. Sawa. Tuanzie hapo sasa mzee.
Haya,
Ongea.
Naam. Shukran. Shukran mzee. Mjomba Saidi, ongea.
sasa tunaomba tafadhali mtoto wetu apate jiko.
Hiyo sio jukumu letu sisi kumpatia mtoto wenu jiko. Sio jukumu letu sisi.
Jukumu la nani sasa? Si wewe ndio baba mzazi?
Ni jukumu lake yeye kujipatia jiko.
Lakini lazima aje na mzee
Ndio tupate kuelewana, tupate mwafaka.
ndio tupate kujuana.
Naam bwana.
Sasa
Na
Naam.
mzee na kijana aliyetembea naye kuna tofauti.
Naam.
Unaona tofauti yote?
Sio ni tofauti.
Mzee
Mmoja hivi, mmoja hivi.
lakini dhamira.
Huyu tu.
kule sasa nimesema mambo yakienda vizuri pia nyie mtakuja pia kule muwajue wazee wetu kule, basi mambo yasuluhike.
Naam.
Lakini kwa sababu mimi
Sasa mambo ambayo yasharibika.
panapoharibika kitu hunyooshwa mzee, panapoharibika kitu hurekebishwa mzee.
Mzee, mila zenu.
Labda nikiangalia ile jambo liliwakejeli sana, ilikuwa ni kwamba aliwaprank wazazi, alimprank Wanja mbele ya wazazi.
Naam.
Labda zungumzie hilo.
Si ndio tunasema,
Aliyekueleza ukweli, alikueleza ukweli huyu yule.
si ndio nasema, si ndio
Mzee nimuelezea kabisa. Kinaga ubaga. Nimuelezea.
tunasema kweli alikosea,
Kweli.
kweli alikosea, ameomba radhi, alikosea ama vipi?
Lakini pia ungewaambia pia huo ndio mtindo wa kisasa.
Eh?
Mambo yamebadilika.
Yeah. Ndio kama hivyo sasa.
Na tena alikuwa anataka kufanya proposal in a style.
Naam.
Mimi nikiangalia kivyangu.
Naam.
Sasa
Wewe nimekwambia wewe ni broker bwana.
Yeah. Ah, unajua Pastor Matthew, mambo imeenda ikibadilika.
una sasa wa
Mambo imeenda ikibadilika tena.
Wewe ni broker.
Tena unajua ile ilikuwa a thing ile ambayo haijasikika. Amepiga proposal mbele ya wazazi.
Unaona
Yaliyotendeka si yalitendeka ukiwa hapo na kamera zako zikishika kila, muonyeshe mzee hiyo picha.
Ilikuwa ni jambo la kupigiwa mfano. Hiyo picha ipo.
Lakini tumesema hivi, yaliyopita yamepita. Wajua kijana huyu
Mimi sioni kama imepita, naona yanarudiwa. Si bado nimelitiwa tena nafikiri ni zile dola elfu ngapi? Zilikuwa ngapi? 2000 zile zile.
mzee, ile ilikuwa nimekuhifadhia ile pesa. Nimeiweka maana
Ndio sasa mzee ndiye amezibeba.
mzee nielewe mzee. Nielewe mzee.
Na wewe mzee ukakubali kabisa kuchukua hiyo pesa unayokuwa mkononi.
kwa sababu ni mwanangu namlilia yeye apate nyumba, apate jiko,
Na wala sio masiara mzee. Tumekuja ni kiukweli yani unaona?
Na amempenda. Kwa nini hakwenda mahali pengine?
Amenizingua binti yako mzee.
Lakini iliona chaguo lake ni hapa.
Unaona sasa? Hapa, unaona sasa?
Una binti.
Mimi nina binti na wajukuu.
Sasa wewe ikiwa mtoto fulani anaweza kuja kwako wewe, kwako nyumbani, aje boma mwako, akuje tu ametokelea kighafla hivyo,
Wajua mzee, huu ulimwengu ni mwingine. Huu ni ulimwengu wa digitali, si ndio bwana? Watu wanapendana. Hata siku hizi zile tunaacha mambo hayo tu. Na huyu bwana ana
basi mimi katika hilo ulimwengu mnavyoishi mimi, heshima, adabu, nidhamu, yanawekwa mbele.
na
Lakini huoni kama pale
Mzee sina budi mzee. Nitaweka mbele unavyotaka wewe mzee.
Kwanza wasikilize, tusikie wamekuja namna gani.
nikiangalia hata pale labda ilikuwa ni njia ya kukuonyesha binti wako ni mtu ambao hakupigiwa mfano.
Sasa naam.
Kama anafanya jambo ambalo hajasikika na tena alifanya kwa utaratibu tu.
ndio
Proposal is a very beautiful thing in front of a parent.
Ndo manake mzee.
Surprising the parent, hata nyinyi mfurahie mmekuwa pranked.
Naam.
ndio
Wewe nishakwambia wewe ni broker, ni waziwazi kwamba wewe ni broker. Na mimi huta broker, Hauta broker uwanja wangu. Sasa umeuliza swali gani?
Nakwambia kwanza wasikilize ndio tusikie wamekuja namna gani.
Umesikia?
Kabisa.
Rudia tena. Rudia.
Kabisa mzee.
Si nimekwambia.
Mama amesema ongea tusikie umekuja namna gani.
Uwe
ndio.
Mimi sijui ielekea wapi na hiyo. Mama anasema ongea tusikie mmekuja namna gani.
Kazi kwako mzee Saidi. Kazi kwako mzee. Chezo unavyoweza mzee. Chezo unavyoweza mzee.
Sasa sisi tumekuja, tafadhali, kwa heshima yenu, tumekuja kutafuta mke, kijanangu apate mke.
Nakuaminia. Naam.
Ndio hicho kilichotuleta baba,
Naam.
na nikaona hata msikatae hii riski, muipokee kwa roho moja,
Naam.
ndio
Endelea.
mzee, unaona hiyo mambo namna gani?
muipokee, muipokee kwa roho safi.
Unaiona namna gani?
Wewe unatakaje? Unatakaje?
Uwasikie.
Tangu nimeketi hapa muda huu wote nafanya nini? Nasikia sio?
Na tumeshatoa ile hoja,
Wewe unataka namna gani?
labda mjadiliane muone vile.
Unataka kupokea hii 2000?
Ni dola hizo, si 2000.
Hizi ni dola 2000
Hizo ni kama 250,000 ya
Mwanangu
Broker, wewe.
250,000.
Wewe.
na
Weka hiyo pesa hapo.
Shukrani mzee.
Kwa heshima yenu na upendo wenu.
Shukrani mzee. Shukrani mzee.
Ikiwa unataka dola 4,000 ni mbili mbili.
Hizo
Ni
Dola 1,000 moja, dola 2,000 zote hizi.
dola 2,000.
Kama unataka dola 2,000,
Moja ya mzee, moja yako na moja ya mama.
Moja mzee, moja mama. Moja mama.
Kwa ukoo yetu ushaiona mwanamke akiuza msichana?
mimi
Na
Mwanamke anapewanwa na baba ya msichana anapewana na baba yake. Sasa mi unaniambia nichukue hii?
nimesema hizo pesa, hizo dola 2,000 zirudi ile mfuko zimetoka.
hii
Wewe ndio umetaka kujua wamekuja namna gani. Kama unataka dola 2,000,
We ni kama hatuelewani. Ni kama hatuelewani.
hii dola 2,000 sio kama mahari
Mzee, bado mahari bado mzee.
mzee.
Hii ni appreciation hii.
Hii dola 2,000 si mahari
Hii ni sukari tu ya mama
mimi
hii.
na kofia mzee.
I'm not negotiating. There's no price you're going to put on my daughter. I'm not negotiating.
Hatufanyi biashara ya kuuza mtu,
Hatufanyi biashara kuuza mtu
So
lakini hii
mama.
hii pesa mimi nimesema irudi kwa mfuko.
ya
Lakini labda unaweza kuwa kuna haja nayo.
mahari bado inakuja nyuma.
Mahari bado inakuja. Sasa kwa ile masikizano yetu mahari bado itaweka tayari.
Si umesikia? Maana umesema uongee ili usikie wamekuja namna gani, wametembea namna gani, wametembea na hiyo dola 2,000 na mahari bado inakuja.
Na bado
Naam.
kuna mahari, kuna vitu vingi.
Wewe kwako umekubali walete hiyo.
Sitaki hizi dola zao, sitaki mahari zao. Tabia huyu alinionyesha mbele ya nyuma yangu kunikosea heshima hapa mbele yako, mbele ya mtoto wangu.
Mzee bwana mzee.
Alafu huyu mzee yabeba huyu kwanza.
Lakini
Huyu nyinyi mlikatwa juu ya miti, hamna ukoo, hamna watu.
sikiliza mzee, Sikiliza mzee wangu, Ni kama tunakwenda tunarudia pale pale.
Hamna watu wenu.
Tumekwisha omba msamaha.
Ambayo nimekataa.
Kwani mzee, wewe mtoto wako akikosa huwezi kumsamehe?
Huwezi kosa kosa kiwango hii.
Hata mitume zamani walisamehe watu.
Hukosi kosa kiwango hii.
Hata mitume walisamehe watu.
Sasa mimi nitakuelezea mzee wangu.
Hukosi kosa kiwango hii. Alafu inarudiwa.
Mzee wangu kipindi kile kama ni pranki, nilipranki wa njaa. Sasa hiyo ndio tatizo tunifanya mzee wangu. Yaani kiukweli tu yani.
Mama.
That was not all you did. There are so many things that were not acceptable.
Now just explain to me what did I do?
So if you have not even taken the time, if you have not taken the time to even appreciate what mistakes you could have made, then we have no business discussing them.
That sounds so unpleasant to you, eh? This is the hour, this is the time now I really come to ask for forgiveness.
And this is not your place to speak anyway. This is your spokesperson.
Kwa hiyo tunakuomba mzee, rudisha roho yako tafadhali, na ujaribu kuzungumza Kiswahili tuelewane vizuri.
It's overwhelming, man.
Nimekupa muda huo wote uongee.
Tunasema rudisha roho yako nyuma, utupatie mke, tupatie.
Kuna mengi, mengi, mengi ambayo lazima niyatatue ndio niamue nifikie huo uamuzi. So much.
Sawa, ruksa kwako.
Because where there is smoke, there is fire.
Najua penye moshi hapakosi moto.
Na mtoto wangu naona yajitumbukiza wapi? Kwenye moto.
Bado hajatumbukiza kwenye moto.
Sasa tuongee na mamake.
Asante mzee.
Sasa tuongee na mamake. Lakini my answer nilimpatia huyu kijana the last time.
Nakurai mzee, nakurai.
Ilikuwa ni capital N O, no.
Na ndio tumekuja kutaka radhi.
Kwa lugha yetu sisi, kutoka kwangu mimi ni la. La. Lakini wacha niongee na mamake.
Kwa hivyo mmeenda kujadiliana.
Wacha tujadiliane.
Wacha tuongee. Maana roho yake inaonekana iko pale pengine, haiko pale roho yangu iko mimi.
Unajua mzee, hatuwezi
Na sisi ni wazee
kama Wanja amepata mchumba
ya.
sasa, lakini twende tukaongee hiyo maneno, twende tuongee hiyo maneno.
Na penye wazee hapaharibiki kitu mzee wangu.
Uamuzi wangu I've made it clear. Lakini wacha nimsikize.
Fikiria kwa makini.
Wacha nimsikize.
Wewe ni mzazi baba.
Dola 2,000 inaonekana imekuwa mzito sana. Wacha nimsikize.
Mjomba Saidi, Mjomba Saidi, huyu mzee ananizingua. Huyu mzee ananizingua sana. Vipi akatae hela? Akatae pesa vipi? Simuelewi mzee, simuelewi kabisa. Mama akakubali, mama akakubali.
Yeye wewe wacha tu, ni ile tu kikiwewe ile.
Sio mzee ndo? Eh. Naam.
Unajua mtu lazima ajionyeshe hataki, lakini kwenye roho yake
Eh. Eh.
Hiyo ataka.
anataka. Kwa hiyo hii ni kutupiga mambo, kutuzingua sisi, ama vipi?
Bwana ni kama sasa huyu mama hapa, mama amecheza fresh yani.
Je, sikiza bwana, huyu mzee roho yake inataka, lakini anataka kutuonyesha hataki.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Na ikiwa kama mtoto amekupenda wewe,
Ah. Eh. Bana, mtoto kanizingua, mtoto amenipenda bwana.
hakuna kwa sababu kama wewe mtoto amekupenda wewe,
Mtoto amenipagawisha maana yake yani. Eh. Eh. Mm.
anaweza penda. Penzi ni penzi bwana,
Au sio? Eh. Mzee hapo umenena mzee.
ama vipi? Kwa sababu hata alipomwoa huyu mke wake alikwenda hivi hivi kama sisi tulivyokuja, ama vipi?
Umenena mzee. Naam. Eh, eh. Ah, mzee hapo umecheza yani, umecheza, hapo umecheza mzee. Hapo umecheza kama Pele mzee wangu.
Kwa hiyo asituzingue, yeye ni mzee pia.
Ah, bwana mzee. Mzee nakuaminia mzee. Ndio maana mzee.
Labda aliona hizo dola 2,000 ni kidogo, labda tungekuja na milioni 1 hivi,
Naam. Hmm? Eh. Ngoja hiyo milioni 1 mzee. Da, da.
lakini tumemwambia hicho ni chanzo tu, michuzi mingine inakuja.
Eh, mari bado. Mzee kutoka Vanga bure mzee. Kutoka bure Vanga mzee.
Si ndio?
Eh.
Lazima aelewe bwana.
Lazima tuje tusafishe maneno leo mzee.
Kwa hivyo hapa ushauona moshi mweupe. Ushauona moshi mweupe.
Tayari
Ah, tayari mzee ashakubali.
shakubali. Hii
Ashakubali mzee.
ni kutubabaisha, anatubabaisha, anatubabaisha, lakini tayari ashakubali,
Bana.
Ashakubali.
ashakubali, roho yake imekubali, lakini msemo wake unataka kutuonyesha eti nini mimi sitaki urongo.
Bana. Mm. Mm.
Sasa yeye huyo msichana wake akimweka hapa, akiwekwa mimba na watu, atalea wajukuu, si afadhali amwachilie na kijana wangu tena, kijana yuko Ulaya, atampeleka Ulaya, atamwendeleza, atamsomesha, atarudi hapa kama mzungu.
Mm. Bana. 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 Bana.
Kuliko sasa wakikataa, nani atakayemwoa?
Hamna.
Hakuna.
Hamna.
Nyota zao, nyota yake na yule zimeshikana.
Hamna. Shikana maana yake.
Kwa hiyo huyu mzee asilete mizengwe mizengwe mingi, asituzingue, kwa sababu akimweka hapa huyu msichana wake, ana jinsi anazidi kukaa ndio anazidi kuzeeka, anazidi kuzeeka, anazidi kuzeeka, anazidi kuzeeka, alafu anakuja kuwa likongwe hivi, shula shula,
Mm. Acha kutuzingua mzee. Eh. Mzee afurahisha mzee.
ama vipi?
Mzee afurahisha kweli mzee hapa.
Nani atamuoa wakati ushapita?
Eh, mzee ndio umetoa mzee.
Si ndio?
No.
Eh?
Eh.
Ndio hivyo.
Eh.
Kwa hiyo sisi tunyenyekee tu kwa upole, labda atabadilisha roho yake.
Mm. Au sio? Cheza chini mzee, cheza chini.
Lakini wewe mtetee mtoto na hujamuona.
Tutafanya mpango aje, tutafanya mpango si, tutafanya mpango aje tumuone, tujue yuko namna gani.
Nishamaliza kabisa kabisa yuaja. Yuaja.
Unaona?
Alafu jua mzee Saidi yani. Yaani huyu ndio mjomba wangu tunaelewana kabisa yani. Yaani mimi nilisema mzee toka kile kisa cha juzi kile.
Ndio.
Nikamwambia mzee Saidi bwana lazima unishike mkono yani. Ah, mzee alifurahi kweli mzee. Anatoka Vanga kule mzee kamtumia nauli.
Vanga aje
Vanga Jasini kule mzee akaja.
Kwa hiyo tunataka naye aje kule, wazee wamuone yuko vipi, heshima,
Namwaminia kweli mzee. Eh. Aje kule. Eh. Eh.
maumbile
maumbile, shepu, uzungumzaji wake, adabu, unaona vile alivyoumbika nini na nini.
Mtoto kaumbika yule. Mm. Naam. Ndio maana yake.
Maanake huyu hakupenda bure.
Mm. Na sikupenda bure mwanangu.
Amependa kitu, anajua kuna nini pale.
Au sio yani kitu fresh yani, au sio?
Anajua kitu fresh ama vipi?
Eh, bwana au sio mzee wangu eh.
Na isitoshe wewe uko Ulaya majuu kule, yeye atakaa hapa, huyu atazeeka,
Ah, niko Paris kule si unajua sasa mambo yangu bwana. Atazeka. Nikimchukua mimi namuinua tu kule naye.
atawekwa kwa mimba hapa, alafu watoto, alafu mzee hapa atapata kazi ingine ya kulea wajukuu tena.
Mm. Mm. Wajukuu maana yake. Yaani mzee wamsaidia mzee lakini hajui. Wamsaidia sana lakini hajui na mzee.
Lakini sisi wajua tena wazee ndio hao.
Eh. Wamsaidia lakini haoni hiyo kitu.
Ile janja yake anataka hii dola 2,000
Ah, janja janja gani mzee bwana? Mzee ajitia Simba.
ijazwe moja ingine.
Eh.
ajaziwe jaziwe pale. We ujue wazee hao.
Nataka jaziwe.
Mwanangu mimi nacheza kama Pele hapo mwanangu.
We mwenyewe angalia mwenyewe, bonge la mtu mwenye pesa, pesa unazo bwana.
Eh? Au sio mzee wangu? Au sio mzee wangu? Nashukuru alhamdulillah mzee wangu.
Nani anaweza kutoa dola 2,000 hapa?
Nani kipindi hiki natoa.
Nani? Nani?
Mwanangu napata ujasiri wa kiajabu mwanangu. Hizi hela anazitoa mzee ujasiri mwanangu eh. Nasema nje nitoe tu.
Na bado tumemwambia ziko nyingine atapata, zitakuja na kikapu.
Zingine au sio? Basi mzee wangu.
Yeah. Na ni madola tu.
Nakwambia lazima mtoto aingiane.
Madola tu, hakuna mashilingi. Ni kijana amejikaza bwana, analeta.
Lazima mtoto aingiane bwana. Umejikaza ndugu yangu.
Hata kama ni wewe bana, dola 2,000 utakataa dola 2,000?
Hizo ningekuwa nisharusha kwa mfuko.
Mzee anatuzingua tu mzee.
Sasa basi mzee, wacha tumsikilize. Wajua, wacha azungumza.
Tusikilize tu tuone vile atasema, au sio?
Wajua hao ndio wenye mali bwana, ndio wenye boma hao, lazima tubembeleze, lazima
Ndio wenye boma sasa, unaona sasa tuangalie tu. Si tuko kwao mzee. Na washangaa kija kwetu zahangaisha kule mzee. Tutasema tuache tuwasikizie tu mzee.
lakini sasa lazima huyo mtoto tumuone aje kule
Tumuone kwanza. Aje kule.
Nyumbani yani.
Si ndio?
nyumbani tumuone na wazee wamuone,
Mumuone. Ukuwa umuone.
Bana.
wampime,
Kina mzee Faraji.
Aone kama ni ti kama ni
Kina mzee Faraji wako kule.
wakina mzee Faraji, wakina mzee Mipango wale,
Asumani wale wako kule. Wote wasubiria tu wamcheki mtoto yani mwanangu.
wakina mzee nani hii yule,
Mwanangu mtoto wa Nairobi mwanangu naenda naye kule pwani. Hebu sikizia mzee. Anamsubiri kwa kweli. Sasa ndo hapo sasa unaona?
Nasema yani umetaja hata wazee.
Hata
Ni wengi.
wakina kuna yule mzee Waziri Kombo yule,
Wale wajomba wale wazee tu wale. Waziri Kombo basi
Waziri Kombo.
na yule mzee Tonge, mzee Tonge, wazee wale wenye kujua kabisa, anajua huyu ndugu mtoto wetu amepata mke kweli,
Mzee Tonge bwana. Yaani wale wazee yani kimawaiza yani wale wazee hawabahatishi mzee, hawabahatishi mzee.
wako sawa, wako sawa.
Wakupa mawaidha mwanangu ndio hivyo. Hao ndo walinikaza kabisa, akaniambia mzee, chukua mzee Saidi nenda naye.
Nenda na ndio
Rudi, rudi tena huko.
Bwana, wajua siku za beba wote mzee.
maanake hata sasa kama wangekuja wazee wote ingekuwa aibu hapa, ingekuwa aibu bwana,
Naam. Angekuwaje mwanangu iko aibu. Mzee angekotokotwa mzee huyo.
Mm.
Angekotokotwa mzee mzee.
ingekuwa aibu. Hata wazee wenzetu wangetucheka wakasema, nini mwatusumbua nyie bwana, mwatupeleka Nairobi kule, kumbe bibi yenyewe lizee lenyewe hataki sijui nini sijui nini.
Mambo gani unaona sasa? Bwana.
Unaona hiyo ingekuwa ni aibu, hata tungewa let down wale wazee wenzetu.
Tungaleta mwanangu.
Ah.
Kweli mzee wangu.
Hata wangesema kwani huyu mtoto wetu lazima aende kule atafute mke Nairobi? Hata huku wako watoto warembo, lakini roho, kipenda roho hula nyama mbichi bwana.
Wangeniwezesha kule kule. Ukishinda bwana.
Kipenda roho hula nyama
Alafu wajua penzi laota popote.
mahali popote.
Laota penzi mzee.
Hata wewe waweza pata bi moja kimzee kikakupenda, ni love bwana,
Bwana. Mzee wangu nakuaminia mzee.
si ndio?
Nakuaminia mzee.
Au waweza kupata msichana mdogo mzuri nini, ukampenda.
Naam. Naam. Bwana.
Penzi huota mahali popote bwana.
Popote pale laota penzi mwanangu.
Hata uwe na chongo namna hii hivi hivi na umempenda,
Hata jua dari mzee, penzi laota mzee.
Hata upate mwanamke anakwenda hivi hivi, lakini penzi ni penzi bwana, penzi ni ndani ya roho bwana.
Na roho mwana. Yaani mzee umeongea kama wewe mzee, nakuaminia mzee.
Ama basi wacha tumsikilize, lakini dola 2,000 ndio hizi.
Zile zile ndo narejea nazo mimi. Asinisumbue nataka muongeze. Asinisumbue nataka nimuongeze. Zile dola 2000 niko nazo narejea nazo hizo. Lakini mzigo bado naacha huko.
Ah.
Sasa tuambie vipi nikaa itakuwa vipi sasa unaona?
Itakuwa vipi? Tupange harusi ya heshima kubwa, tukaribishe marafiki zetu, lakini kwanza lazima tumuone
Harusi ya heshima kubwa na nini? Harusi ya hati unaona?
Msichana mwenyewe.
aje nyumbani, ama vipi?
Kweli lazima akuje nyumbani.
Huyu hajamuonyesha kwa nini? Singeonyesha hata kwa picture.
Wakati mwanangu picha.
Ama mnataka kumuona live?
Unajua sasa
Live tu.
Paruanja uso kwa uso bwana.
Uso kwa uso.
amtazame pamoja bana.
Waweza leta kumbe ana mguu wa kubandika.
Wakubandika. Hmm?
Aje atembee, aonekane vile anavyosalimia, anavyoheshimu, anavyowashuku.
Kweli. Naam.
Maanake waweza mleta pale msichana akaanza kuona kule hapa ovyo nini nini, lakini aje aone pia kuna wazee wa hekima, kuna madada zake huyu, Wote kwa mawifi zake hao, mabinamu, mashangazi, manini.
Bwana. Kuna mabinamu, mabinti yamu wako kule wote wanasubiria, yani ushaona mashangazi wale na nini.
Mimi ni mjomba peke yake, unaona
Huyu ni mjomba tu. Na sasa huyu ndo kama shahidi, ushaona. Anakuja kushuhudia hivi basi akienda kule taarifa ishafika.
na ndio maana nimekuja kukuwakilisha mimi.
Bwana.
Kweli pale mwanzo alifanya makosa pale, kweli mjomba ulifanya makosa sawa, lakini umemwomba mzee, lakini bado mzee kigingi
Naam. Ah, mzee nashukuru. Nilifanya makosa. Nakubali mzee wangu, nakubali. Kijiji wapi mwanangu, ashaingia box mzee.
ashaingia boksi.
Ashaingia box.
Sawa
Ashaingia box mzee bwana.
Wacha tungoje maamuzi ambao wataleta.
sawa,
Ladies and gentlemen, sina la kusema.
Sawa mzee.
Watu wangu, mambo itawekwa tu pariwanja tu. Amesema iwekwe pariwanja.
uwanja
Pariwanja tu.
Ah bwana.
wazi
Wazi wazi.
Ah, ni wazi mzee.
wazi wazi, hiyo aonekane,
Ionekane tu. Naomba tu tutulie, tungoje uamuzi. Watu wangu, let's meet in a bit. The next coming up big thing ni uamuzi. Amstan ukipenda niite Umbea Master. Nipo tu kazini. Remember, it will be so unjust. Hutakuwa umenifanyia justice hata kidogo, eh? It will be injustice to end this video without clicking the subscribe button manze. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's meet in a bit. Ame Umbea Master. Lakini hapa mambo inaonekana itawaka.
Ah, yeye moto mi maji nitamzima. Hamna tatizo. Yeye moto.
hamna shida.